Watu wanasema kwamba Chebukati alikuwa Nairobi Hospital lakini amepelekwa Aga Khan na ako hali mahututi.
Chebukati akufe, hata sijui ni kwa nini wanampeleka Aga Khan.
Hata akufe, jamaa akufe.
Huyu mtu, watu wa maana wanakufa, chokorazi na baki. Watu wa maana wanakufa, chokorazi na baki.
Amie.
Chebukati si mtu hata akupelekwa hospitali, akufe.
Hata angekufa
Yeye ndiye ameleta hii shida yote. Hata yeye ndiye amesababisha Mungu akakasirika akaleta mafuriko. Hakujawahi nyesha venye kunanyesha hivi. Historia ya kwanza mwaka Ruto ako kwa government, mvua inanyesha kama mchele kwa duka. Hata mbolea yenye ametuletea ni bandia. Yaani hii serikali kila kitu ni bandia.
serikali bandia.
So sisi tunasema Chebukati, wewe hata ustahili kuishi, ukufe. Hata yule sijui daktari anakutibu ako na akili gani? Angekudunga shindano ya poison. Wewe ndio umeleta hii shida ya madaktari hata kugoma na uchumi kuwa mbaya. Udunga shindano daktari ambaye anatibu Chebukati, daktari ambaye unatumia Chebukati, dunga yeye shindano ya sumu akufe.
We
Kumpafu.
Swali ya mwisho, Nuru Okanga, tumeona baba ako Kenya lakini haongei, Wakenya wamekufa na mafuriko, kuna madaktari wamegoma.
Baba atulie hivyo hivyo. Baba anajaribu kuonyesha Wakenya yeye alikuwa anataka tukae maisha mzuri, lakini Wakenya hawakusikia. Baba wewe tulia, baba hana shida. Baba akigonjeka tu hivi akisikia maumivu anaenda Japan. Akigonjeka tu hivi kidogo anaenda India. Kidogo tu hivi anaenda Russia. Madaktari Russia hawajakoma, India madaktari hawajakoma, Amerika madaktari hawajakoma, hapa Kenya ndio madaktari wamegoma. Na nyinyi wale mko na ugonjwa ya sukari, kufeni.
wote wishe.
Mimi naenda hapa kwa Masai, ananipatia dawa na kunywa, narudi sawa. Mimi sina ugonjwa wa pressure, sina sukari. Wale wako sukari Kenya, wale wagonjwa wako na sukari, kufeni.
Kufa wote. Kufa wote.
Na ugonjwa wa sukari iko kwa matajiri, kufeni. Hatuwabembelezi.
Mwisho tukimalizia, tumeona katika mtandao picha za aliyekuwa gavana wa Kakamega Oparanya zimekuwa zikitrend sana akiwa na msichana fulani hapo. Okanga, maoni yako ni yapi kuhusiana na tendo hilo?
Bwana Oparanya ni ndugu yangu na ni former governor na nampenda sana. Wacha Oparanya avunje mifupa, bado damu ya Oparanya inakimbia. Oparanya kula hao mademu sana, we trend na wao. Ukitrend hivyo ndio unawakula sana. Mimi sioni ubaya Oparanya. Oparanya hajaua mtu. Huyo msichana ambaye Oparanya ana trend na yeye hakumrape, amekuwa mtu wake for long. Oparanya vua yeye suruali, weka yeye mimba, trend na mimba.
Finya.
Mimi nikuwa Oparanya nakula huyo na weka yeye mimba. So mimi nawaambia watu wa media, Oparanya hajafanya makosa yoyote, kwa sababu hii mambo ya kukulana iko. Adam na Eve, Mungu aliwakataza kula tunda ya katikati, hivyo Adam akakula hiyo tunda, na ndio unaona Mungu alichukua utamu yote akaweka huko chini.
Ilianza hivyo. Wakakataa kula.
Hakuna kitu tamu kama hiyo kitu. Oparanya, nyorosha hao mademu kabisa huko kwa wakati wako, vunja mifupa kama ungali kijana. Thank you very much.